Wewe usimrudishe mtoto, wewe simama hapo. Hao walikuwa wanaenda kuliwa hao. Sadaka ya mwezi wa sita ilikuwa hii. Ndio. Wewe joka kubwa wewe hapo tumboni. Wewe joka, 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 joka. Na washa moto kwenye tumbo hapo kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina lenye nguvu zote, kwa jina lenye uwezo wote. Wewe joka, huyo aliwi, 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 nasema aliwi, aliwi. Leteni huku mbele hao watu hao. Ngoja nitafute hapa watu wanaotakiwa kuliwa nyama. Kijana wa mzee huyu haliwi nyama. Ndio. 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 Tunakataa kafara za mwezi wa sita. Watoto wetu wote wanaosoma boarding, nasema hivi, hawaliwi nyama. Hawezi kuwa damu. Nakataa kwa jina la Yesu. Nakataa kwa jina la Yesu. Nakataa. Pelekeni pale mbele na huyo. Simama pale mbele uje kumuokoa mtoto wako. Hii nyama. Hi. Sema siliwi kwa jina la Yesu.
Siliwi kwa jina la Nyama shetani.
Nyama shetani. Mliokuwa mnakula maisha yangu.
Wamekula maisha yangu.
Leo mtatapika.
Leo mtatapika.
Ndio, lazima watapike.
Amen.
Kafara ya mtaa mzima. Ete mama. Mwezi wa sita na pale mtaani kwenu walikuwa wamepanga kumla nani? Eti. Huyu ndo alikuwa kafara ya mtaani mwezi wa sita. Mwezi wa sita. Hey! Pelekeni pale mbele. Nataka nije niwafanyie maombi hapo. Yaani manake kama mama jinsi alivyonona hivi, na ndio mwezi wa kwa kweli wachawi wabaya. Yaani kama jinsi alivyonona hivi eti ndio mtaa mzima ni wachawi wa mtaa ndo wanakula nyama. Halo. Bado unapita. Mwambie mwenzako mtu wa Mungu anapita. Moto unapita.
Moto unapita.
Bado unaendelea kupita. Kwani wewe kijana huko mbele, si usije tu hapo, usishaangalie. Sogea hapo bwana. Eti. Babako awe ndagu wa ile redio eti. Babako awe ndagu wa ile redio. Wenzako wameshafanya na sherehe, wameshamla. Maanake ulimwengu wa roho babako hayupo tena. Hayupo babako. Waisraeli wakasema, wapeni vitu vyote hawa maana tumeshakwisha wote. Halo.
Amen.
Malaika wa Bwana akashuka, akaenda akaua watu 185,000. Walipoamka asubuhi wakakuta watu wamekufa. Ami nikajiuliza swali, mtu amekufa tena anaamkaje? Hicho ni kitabu cha Isaya 37 mstari wa 36. Utasoma kwa muda wako. Kwa babako wameshamfanyia hivyo, ulimwengu wa roho wameshamla nyama, wameshachukua maisha yake. Tumfufue. Wakapigwa wakakimbia, wengine wakafa, wakarudi tena. Je, mwezi wa saba ukifika? Kwa sababu matatizo mengine huwa na tabia ya kurudi. Sema unajua. Huu ndio mwezi wa saba wewe. Sogea hapa hivi, sogea hapa hivi. Kafara mwezi wa saba. Mshike, mshike, mshike leo. Kafara mwezi wa saba. Hafu unasema hiyo ajali mlikuwa mmeiandaa. Peleke kule mbele. Madhabahu ipo itawatetea, mtu wa Mungu yupo atawatetea, kila kitu kipo.
Amen.
Ndio, pelekeni hapo hivi tumalize shule. Kuna vitu naviona hapa. Naona.
Hebu ngoja niangalie hapa. Moja mbili, simama juu. Moja mbili, simama juu. Moja mbili, simama juu. Simama juu. Ah, huyu kaa tu. Kitu cha moja mbili, simama juu. Huu mstari una nini huu? Simama juu wewe. Huu mstari una nini jamani? Nani kawapanga hawa sehemu moja? Eti. Mwenyekiti wa mama. Nani kawapanga hawa sehemu moja? Eh? Maria, mshike mkono dada. Mshike mkono. Hebu mshike huyo mama mkono hapo. Haya. Wote tokeni hivi, tokeni hivi. Mtatuambia huko kwenye ulimwengu wa majoka mnafuataga nini? Simameni hapo hapo. Simameni hapo hapo. Pangeni mstari tu hivi. Hivi tu pangeni mstari. Ah, hivi. Mwangalie yule kule. Ehe. Haya, shikaneni mikono. Huko kwenye ulimwengu wa majoka mnafuataga nini? Eh? Eti. Eti. Maria. Nani huyo? Josephina. Mama hapo. Nani jina lako? Stella. Stella, kwenye ulimwengu wa majoka ulifuata nini? Hujui? No. Ah? Kwani hujui? Ah? Wewe uko wenu na majoka. Ukoo wako wewe na majoka. Ukoo. Ukoo wa majoka. Ukoo wa majoka. Mshike mkono. Na wewe ukoo wako na majoka. Unajua hilo? Eh? Mwangalie Maria usoni. Huo moto. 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 Weka moto hapo kwa jina la Yesu. Ndio. Ndio. Hebu mwachie mkono huyo. Mwachie mkono. Eh. Haya, mwangalie Maria mkono. Ndio. Ndio. Inatoka kwenye ulimwengu wa majoka huko. Huko, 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 huko. Weka moto hapa. Hapa naweka moto hapa. Nilikoshikana hapa. Naweka moto kwa jina la Yesu. Moto, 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 moto kwa jina la Yesu. Naweka moto, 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 moto. Naweka moto hapo, hapo, moto. Vitovu ambavyo manyoka walikula, majoka walikula. Haya, hivyo vitovu hivyo hivyo wanavitapika, wanavitapika. Nasema hivyo wanavitapika. Ndio, hii alama majoka hii. Hii alama hii, hii alama hii, hii alama hii. Na hii alama hii, hizi alama za majoka hizi. Hizi alama hizi kwa jina la Yesu Kristo. Ndio. Kile unachokipata kinapitiliza. Kile unachokipata kinapitiliza. Kwa nini unapeleka vitu vyako huko? Unakosea. Vitu vyako amechukua amepeleka katika ulimwengu wa majoka. Niangalie usi. Wewe kama moto jina la Yesu. Sio kafara nasema, sio kafara nasema. Kwa jina la Yesu, jina lenye nguvu zote, jina lenye uwezo wote, kwa damu ya Mwana-Kondoo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu yenye nguvu zote, kwa jina la Yesu Kristo, ninawaamuru ya shetani, ya uchawi, naishi tumboni humo, kwa jina la Yesu Kristo, na kukamata wewe joka, na kung'oa ndani ya mwili wa mtu huyu. Tupa mbali kwa jina la Yesu. Utanaga na mimi?
Hapana.
Ushawahi kuniambia msala?
Hapana.
Hapana. Mungu ndiye mwangaji. Baba yako yuko wapi?
Yupo pia Morogoro.
Kwa nani?
Wanakaa wote.
Anakaa wapi?
Ndio.
Kwa nini hawapatani? Siri.
Sijui.
Hujui. Wewe si mtoto wako.
Ndio.
Unashindaje kujua wazazi wako wapatani?
Sijakaa nao sana.
Hujakaa nao sana.
Ndio.
Ah. Sawa. Unataka Mungu Eliya afanye nini kwa mamako?
Nataka mamangu amponye miguu apone.
Kiuno kinachomuuma kwenye asipone.
Vyote nataka vipone.
Sasa miguu tu.
Vyote nataka apone. Ndio.
Kichwa kinachomuuma chenyewe yetu. Utampa namba zangu sana.
Sawa.
Haya, kabisa maiki yako. Kwa damu ya Yesu Kristo, wewe joka. Joka, unataka kumaliza hii familia. Unataka kuifuta hii familia. Nasema achia hii familia. Achia hii familia kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Mwana-Kondoo, kwa damu ya Yesu Kristo. Nakukomboa kwa jina la Yesu. Natuma moto kwako kwa mama yako kwa jina la Yesu. Sema mamangu aliwi. Hawajakusikia. Simpe maiki watangazie. Sema mamangu aliwi.
Mamangu aliwi.
Sema tena mamangu aliwi.
Mamangu aliwi.
Sema mamangu aliwi.
Mamangu aliwi.
Leo ndio nilikuwa nimepanga kumla mama wa huyu mtu. Jana wakati niko kwenye usafiri nikaamua nimpigie huyu. Tangu juzi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ile juzi nikampigia. Nikamwambia uje kanisani, kwa nini uji? Unajua kuna watu nyinyi ni wakombozi wa familia. Hii ni madhabahu nyeupe, kazi yake ni kupambana na madhabahu nyeusi, madhabahu za giza, madhabahu za kichawi. Sasa wewe unapokuja hapa unakuwa ni askari kupambana na yale magonjwa, matatizo ya familia. Sasa kwa sababu wewe ni mkombozi, mashetani yanazuia ukose nauli, mashetani yanazuia ukose amani, mashetani yanazuia ukose furaha. Wewe ni mkombozi wa familia.
Amen.
Chukua upanga kwa jina la Yesu Kristo. Imeandikwa nisafiri kutumikia wafalme machinjioni na kamata upanga ni wafalme watatu nataka kumla mama mtu huyu kwa jina la Yesu Kristo. Chinja leo leo kwa jina la Yesu Kristo. Ndio, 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 ndio. Huu uchawi ulikuwa umemnyosha kwenye ndoto siku ya leo kwamba mtu tumbo linamuuma, kwamba apate kifo cha ghafla, kwamba mshtuko, homa ya mapafu, kwa jina la Yesu Kristo, kwa mkono wa malaika mwenye nguvu, kwa mkono wa malaika mwenye nguvu, ninaponya mapafu yake sasa kwa jina la Yesu Kristo. Moto, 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 hapa tumboni moto, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Namkomboa, namkomboa mamako, namfungua mamako, namfungua, namfungua, sio mateka tena, sio mateka tena, namtoa huko kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana-kondoo, kwa jina la Yesu Kristo, toka kwa jina la Yesu Kristo. Ndio, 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 waharibiwa wote, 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 kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Ndio, ndio, narejesha uhai wa mama yake. Afya nasema, afya, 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 afya nasema kwa jina la Yesu. Weka mkono wako juu. Sema mtoto wangu afi. Sema afi. Sema afi.
Hapi mtoto wangu.
Sema afi.
Hapi mtoto wangu.
Ulikuwa unataka kati ya mama au mtoto wako? Sawa? Mtoto wako alikuwa anaumwa sana. Siku bado anaumwa tangia nimwombee.
Hajaumwa tena.
Unataka umwe tena? Hey. Alikuwa anaumwa kila wakati kwenda hospitalini huko. Ndio. Mtoto wake afi nasema. Afi mtoto wake kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana-kondoo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Ndio, ndio, ndio. Na wanyang'anya mtoto wake. Haya, mwache mtoto wake, mwache, mwache, mwache mtoto wake. Na mkomboa, na mkomboa, na mkomboa. Mtoto, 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 kombolewa, kombolewa kwa jina la Yesu Kristo, kwa kupitia hiki kifua kinachonyonya wewe mtoto, na kikomboa kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana-kondoo, kwa jina la Yesu Kristo. Au wote ninawakomboa Jina la Yesu. Nenda mkakae.